Rais wa nchi ya Kongo Felix Tshisekedi ametangazwa tena kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika nchini humo. Tume ya uchaguzi ya nchi ya Kongo imesema kuwa Rais Felix Tshisekedi ameshinda uchaguzi huo kwa asilimia 73.3 zaidi ya wapinzani wake, na matokeo hayo yamefanya rais huyo wa Kongo kuweza kuongoza nchi hiyo kwa awamu nyingine. Nchini Rwanda kuna taarifa inayosema kuwa aliyekuwa mpinzani wa Rais Paul Kagame, mwanaharakati Anna Rwigara, amekutwa amekufa, jambo ambalo limewashtua wananchi wengi wa nchi hiyo ya Rwanda na wanaharakati mbalimbali wa kupigania haki za binadamu duniani. Wananchi wengi wa Rwanda wanahisi kuwa Rais Kagame atakuwa amehusika kwa namna moja au nyingine kuhusiana na tukio hilo la kifo cha mwanaharakati huyo Anna Rwigara, ambaye alikuwa ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya Paul Kagame pamoja na serikali yake. Pia Anna Rwigara amekufa akiwa na umri wa miaka 41 tu. Nchini Zambia kuna habari inasema kuwa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje ya nchi ya Zambia Bwana Stanley Kakubo ameamua kujiuzuru kufuatia shutuma zilizomwandama hivi karibuni baada